Hapa Yanga unaipa credit kwamba bingwa mtetezi mara tatu wa ligi yetu, sawa? Yeye anakuwepo bado ni title contender, lakini nafasi ya pili na ya tatu bado haina mwenyewe, haina mwenyewe.
Ya pili na ya tatu.
Yani
Simba washaanza kuota ndoto za ubingwa.
nafasi ya ubingwa yupo Simba na Yanga, nafasi ya ubingwa yupo Simba na Yanga, lakini ya pili na ya tatu anaweza akawa yoyote kati ya Azam na Simba.
Aha. Na Yanga watakombanisha nini?
Yaani Yanga hawezi kuwa watatu. Yanga anagombania ubingwa tu,
Kwa Yanga hawezi hata kuwa mtu wa pili.
sasa anagombania ubingwa kwa anaweza akakosa. Elewa Kiswahili, Yanga ana position mbili tu, kuwa bingwa au wa pili.
Aha.
Simba anaweza akawa bingwa akawa wa pili au watatu.
Kwa nini Simba?
Ana mechi na Yanga, ana mechi Tabora kamalizana naye tayari, Fountain Gate,
Tayari.
Big Black Stars, inayofuata Coastal Union Tanga.
Hiyo ya mwisho kabisa.
Mwaka jana walikuwa wanne kwenye ligi eh? Mwaka jana Coastal Union ya nne kwenye ligi.
Ya nne wakina David.
Mechi ya kwanza wamefanya comeback pale KMC pale chuma mbili.
Sasa Justin, hata Yanga mwenyewe anakabiliwa na michezo migumu pia. Bado ana Simba mwenyewe na Azam FC yuko naye kwenye picture. Na bado ana Tabora United.
Ndio maana nimesema kwamba anaweza akawa bingwa pia Simba. Mbona unanifuta? Yaani mbona unanilazimisha kwamba mimi nimesema lazima Yanga awe bingwa? No way. Nimesema Yanga ana position mbili. Yaani Yanga kwa fomu yake, uzoefu wake wa kuzoea kushinda, bingwa mtetezi, aina ya squad alionayo, nimekutajia sifa hapa ya muunganiko wa miaka 3.5, kuwa na fomu yenye mwendelezo, wachezaji wake kuwa more matured, kuzoea kushinda. Chama wamemnyofoa, Dube wamemnyofoa kutoka hao competitors. Umeelewa vizuri? Vipi Dube, tunataka tumjadili hapa?
Prince.
Bado una maswali tena siku hizi eh? Si wewe ulikuwa Dube bwana, bwana ile ilikuwa bwana story bwana. Ile ilikuwa historia tu bwana. Si wewe au?
Justin mimi.
Si niliongelea hapa mimi kuhusu class.
Sawa, tumtazame Prince Dube.
Hauwezi kummaliza.
Tumtazame Prince.
Agusiki, tutapata dhambi. Mimi na wewe, ngoja niongee hivi, nisikilize.
Justin. Justin.
Mimi na wewe kwa pamoja hatuna haki ya kumjadili Dube.
Justin, sikia hii hoja.
No.
Sawa, sawa. Tuongee kidogo kuhusu Prince Dube.
Karibu.
Wanasema kwamba Dube ni mchezaji ambaye ana contribution kubwa, goal and assist. Lakini ndio ilipo hivyo by number.
Wanasema wanasema au rekebisha kauli yako.
Namba zipo hivyo. Namba zipo hivyo. Namba Dube mchezaji mwenye namba kubwa katika goli na assist.
Dube ndi sio wanasema
Lakini hapo hapo kuna watu wana doubt pia, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
kwamba
Unaweza kuwa na namba nzuri, lakini ile by performance overall uwanjani kuna watu bado haiwalizishi.
tufanye wewe kwako wewe Dube anakufurahisha kwenye namba au kwenye performance?
Mimi ana pressure kwenye namba.
Namba ana nyingi. Angekuwa na namba yule saizi ana goli 20.
Kwa nini?
Dube amekosa magoli hapa mpaka tulikuwa tunaumia hapa.
Zile ambazo anazohold
Sasa ndo nakuuliza wewe, average ya Dube ya kupachika ndo ile?
hapana.
Kwa namba zake sio nzuri.
Na hapa hapa pia nitakuja na swali.
Kuna striker ulimwenguni sasa hivi ana assist 7. Ulimwengu mzima.
Mshambuliaji
Striker namba 9. Achana na viungo washambuliaji kina Salah. Oho, nini tena? Shalulile au Mayele. Hivi unazijua assist 7?
Cristiano Saudi Arabia kule.
Nani? Ana assist ngapi?
Sisi kama sikosei 10 au 9 hivi. Mpaka sasa hivi katika Roshn Saudi League.
Namba 9. Namba 9 Cristiano.
Sasa namba 9 kule, post namba 9.
Anacheza force.
Yeah.
Hata Aziz Ki force namba 9. Nataka namba 9 bro.
Namba 9 asilia.
Yani kama kina Haaland wale. Ruksa unayo Samatta, bwana Samatta.
Bwana Justin.
Masiara nini? Embo tumuheshimu yule kijana wa watu. Tuongelee mengine. Yaani mimi na wewe haki ya kumjadili Dube hapa hatuna, ufundi wao hatuna. Yule amepikwa Zimbabwe. Wewe una hadhi ya kuwa mwanahabari Zimbabwe. Ngazi ya Afrika. Oho, mtu msikiliza nikwambie, yani lazima upime ngazi yako.
Sawa. Basi Justin tufanye mimi wiki moja.
Mimi nimewahi pigiwa simu. Nimewahi pigiwa simu na vyombo vya habari Afrika Kusini.
Yeah.
Sawa, Caesar Sports tulio naye mjini FM alikuwa Afrika Kusini.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na kile chombo kinaongea Kiswahili na ki South Africa.
Yeah.
Sawa, wakaniuliza maoni yangu kuhusiana na Dube.
Yeah.
Fomu hii itamfanya asalie Yanga dirisha dogo? Hapa nazungumzia mwezi wa 10 na wa 11.
Ndio.
Niliwaambia kwa klasi yake mimi sina hadhi ya kusema Dube hafai kubaki Yanga.
Sasa hapa Justin piki mmoja kama nakutajia. Prince Dube na Leonel Ateba Mbida.
Dube ni peke yake, hata uweke na nani. Usipate tabu, utawapatia dhambi hao wengine.
Wakina Johnson Soa.
Nani?
Johnson Soa.
Kama angewahi, Akawa kwenye hizi klabu tatu kubwa, Azam FC, Simba Sports au Dar es Salaam Young Africa.
Ndio.
Soa ni daraja la Dube, yes. Tulimuona na Medeama, si ndivyo?
Ndio.
Alikuwa Medeama, yes. Wa ajabu sana yule jamaa. Ah, umemsahau wewe? Alimkamata Mwamnyeto kule.
Namjua vizuri.
Mwamnyeto alibimbilishwa kule.
Wanasema kwamba kama kuna sehemu bitu wape heshima wachezaji, wape heshima zao.
Yeah.
Kwa maana huu Leonel Ateba tunamzungumzia alikuwepo kwenye AFCON na Indomitable Lions Cameroon.
Yeah. Uko sahihi. Na mimi nimesemaga siku zote kwamba Ateba anacheza kuliko Mukwala kwa sababu Ateba Mkameruni, huyu Mukwala Mganda.
Kacheza ligi yenye intensity kubwa kwa maoni ya Ramovic.
Narudia tena hivi. Narudia tena hivi. Mukwala na Ateba, mimi nilikuwa nasema abaki Ateba kwa sababu ana class. Fomu huioni, numbers huzioni, ila class yake ni kubwa. Huyu ni national team material ya Cameroon, yani sehemu ambayo itoka cheza. Mimi ndo nilikuwa nasema, sio wewe. Ila amekutana na level mwenzie, yani yeye na Dube, Dube ana perform kuliko yeye. Ni kweli Ateba ni balaa. Kuna watu waliniuliza kuhusu mbona Mukwala anacheza Uganda. Sasa nikamwambia Uganda na Kamerun unafananisha. Ndio maana alikuwa anacheza hivi. Juuko Mushidi kikosi cha kwanza Uganda, The Cranes. Tukote. Juuko Simba ya moto.
Murshid. Yeah.
Alafu Erasto Nyoni kikosi cha kwanza Taifa Stars.
Yeah.
Alafu mtu alikuwa anaitwa Serge Wawa Pasco aitwe hata Ivory Coast. Nani alikuwa anacheza Simba?
Pascal.
Juuko alikuwa anakaa bench eh?
Yeah.
Profile na class.
Sasa hapo pia tutakuja na factor hizi hapa. Wanasema kwamba Uganda yupo juu ya Zimbabwe
Kwenye nini?
kwenye ligi za football hata Afrika.
Sawa.
Na hapo hapo Uganda anatokea Mukwala, Dube anatokea Zimbabwe.
Sawa. Sawa. Nani
Kwa Bravo Olio.
Zimbabwe wanatoa wachezaji direct wanaenda kucheza EPL. Uganda wanaweza kupeleka mchezaji EPL direct. Wewe upo kweli serious wewe?
Yaani kuna muda tusizungumzie hivi Justin.
Ah, sio mimi, wewe ndio umezungumzia rank hapa mimi bro. Wewe ndio umeleta rank.
Kwamba Uganda
Yaani EPL huwezi kuingia straight kutoka Afrika Mashariki. Lazima upite ligi nyingine. Ndio maana unaona Victor Wanyama na klasi yake ilibidi apitie Celtic ya Scotland.
ndio
Ndio maana Mbwana Ally Samatta ilibidi Belgium watu wachuje awe top scorer ionekane ni potential zawadi maalum ndo aingie Uingereza. Ila wa Zimbabwe wanaenda direct hapo vipi?
wape fact watazamaji.
Sio mimi.
Watajie wachezaji watazamaji.
Zimbabwe wameshachukua watu wamecheza EPL na wameperform wengi.
Ndio wanataka kuwajua watazamaji.
Ah, sasa mimi hapa sijaje kuzungumzia hilo, mimi namzungumzia Dube.
Sio mimi mtazamaji.
Wafuatilie tu watanielewa. Yaani hilo mbona jambo dogo hilo. Zimbabwe level yake ni ya juu. Tunisia, yani kule kaskazini kule kote. Na kule tushazimaliza, si ndio? Ya sita hiyo.
Bado Libya haiwezi.
Wanarejea wali machafuko na nini, thamani ya Sudan ligi ikirejea wawezi.
Ndio.
Yaani unajua wakati Ngoma yupo Al Ahly Omdurman, Al Hilal Omdurman, wewe ulikuwa ustahili kuwa naye.
Al Hilal Omdurman.
Wakati wao wanaweza kumnunua Ngoma.
Na wao walimtoa Al Fahahil ya Kuwait.
Ilikuwa shilingi ngapi? Unajua tunachokiangalia sasa hivi ni mvuto, kufuatiliwa, thamani kwa maana ya nyota ambao wanaweza kutoka magharibi sasa hivi kuja kwetu. Hapa naeleweka?
Ndio.
Ehe. Wale jamaa ni giants, lakini sisi sasa hivi tunaweza kununua MVP wa Ivory Coast watatu tunao kwenye ligi yetu.
Yeah.
Tuna Pacome, tuna Aziz Ki, tuna Jean Charles Ahoua. Hiyo ni thamani. Tunaye mchezaji wa Chipolopolo wawili Zambia, level yao ni ya mbali sana.
Yeah.
Tunaye kipa wa Guinea,
Yeah.
level ya Guinea inafahamika. Tunaye kipa wa Mali, tunaye captain wa Uganda the Cranes, tunaye namba 8 wa Kenya Duke Abuya, tuna namba 8 wa Taifa Stars Mudathir Yahya Abbas, sijui kama unaelewa vizuri.
Ndio. Pata.
Tunaye namba 10 bora kwenye ligi yetu Faisal Salum Feitoto Abdallah, sijui umeeleweka eh?
Nakuelewa.
Tunaye, yani tuna watu wengi sana ambao wana ngazi za juu, wachezaji wengi hawa kina Okejepha hawa tusiwachukulie poa. Huyu Che Malone Fondoh, Ngoma mwenyewe tuna nyota wengi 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 wa kimataifa. Tunaye Abdurazak Hamza ambaye amecheza ligi ya Afrika Kusini. Sio kama naeleweka vizuri. Hii ngazi ni kubwa, ndio maana nikakwambia sisi sasa hivi tunakuwa, ukisema most improved league, we are there number 1.
Most improved league. Mimi nadhani hapo ndo tukae number 1.
Hapo.
Lakini kwenye ubora, ubora unaambatana na thamani. Wewe una thamani ya ligi ya Afrika Kusini. Marumo Gallants, mimi na wewe tulikuwa tunafanya interview ya Langa Shivavilo.
Yeah.
Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Huyo aligombania kiatu na timu yako bora ambaye alitoka Mayele. Yanga ikiwa bora, si ndio?
Ndio.